Polisi wamewahoji wahudumu wa afya na wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta kufuatia kuuawa kwa mgonjwa aliyekuwa amelazwa ndani ya wodi hospitalini humo hapo jana.
Naam, aidha wasimamizi wa KNH wamehojiwa pia na kuagizwa kutowaruhusu wagonjwa kwenda nyumbani kabla ya kuhojiwa na uchunguzi wa kamera za CCTV kukamilika.
Na Franklin Wallah alizungumza na familia ya Gilbert Kinyua ambayo sasa imejipata na maswali mengi kuliko majibu baada ya kifo cha jamaa yao.
Simanzi ndiyo inayotukaribisha nyumbani kwa Gilbert Kinyua mtaani Dandora hapa Nairobi. Hapa mjane wake anajiliwaza kwa mawazo akiwa mwingi wa maswali kuhusu kilichosababisha mumewe kuuawa akitibiwa KNH. Susan ana maswali yasiyo na majibu kuhusu ni vipi mumewe alifanyiwa unyama wa kukatwa shingo akiwa amelazwa ndani ya wodi akipokea matibabu. Hajapata jawabu lolote hadi sasa. Mtihani mgumu ni jinsi ya kuwalea mayatima aliyowachiwa.
Sababu kutoka aache kufanya kazi mimi ndio nimekuwa nikitegemewa, nikipata nawasaidia, nikikosa tunakaa, but mi naomba tu justice ifanyike sababu
Anavyowaandalia kitu cha kula angalau kwa leo, hali itakavyokuwa kesho ni ndoto.
sijui nitaendelea aje na life sababu hiyo ugonjwa imenimaliza, sina chochote. Saa hii sijui nitawa bring up how. Kazi yangu mi ni mobile, nazungusha chai.
Picha kadhaa walizopiga Gilbert akiwa hai zinampa kumbukumbu ya jinsi maisha yalikuwa kabla ya leo. Wawili hao wamekuwa kwa ndoa kuanzia mwaka 2011. Baadhi ya picha ni walizopiga kwenye harusi yao. Bahati mbaya, mambo yaligeuka pindi tu Gilbert alipoanza kuugua mwaka 2018 na kusababisha kulazwa katika hospitali tofauti.
Na tangu hiyo maneno ya hospitali iingilie, bill imekuwa ikinisumbua, nimekuwa nikishikiliwa na marafiki. Hata ku raise bill lazima nifanye fundraising ama wenye walikuwa wanasoma na wao waingilie ndio at least atoke hii hosi aende hii ama apate dawa zenye zinahitajika ama matibabu. Tumekuwa tu tukistruggle in life.
Kutoka nyumbani, Susan alielekea KNH kufuatilia tukio hili na kupata taarifa kuhusu kinachoendelea. Japo hakupata majibu ya maswali aliyokuwa nayo, na hilo lilimvunja moyo zaidi.
Na nikiwa kwa nyumba ama nikiwa mahali niko najua ako on a safe side ama safe hands. Hii hospitali na venye ni kubwa, eh? Security everywhere, eh? Hai. Sijui niongee niseme nini.
Makachero wanaochunguza tukio wamemhoji mgonjwa aliyekuwa kwenye wadi aliyeuawa Gilbert na kuchukua ushahidi wa kuwasaidia kwa uchunguzi. Hata makachero wanapoendelea na uchunguzi wa kutatua mauaji ya Gilbert yaliyotokea katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta hapa jijini Nairobi, nyumbani hali inatia wasiwasi. Familia hiyo imejipata pahali pagumu. Franklin Wallah, Runinga ya Citizen.